Jina yangu naitwa Pastor Mwambogo, ndio natokea sehemu za Bungule, Kasigau, Taita Taveta County. Tuko na shida kubwa ya ndovu. Tumekuwa tukiomba mvua, tumekuwa na njaa, sasa mvua imekuja, tumepanda. Mahindi kidogo yanaonekana. Sasa shida kubwa tena sasa imekuwa ni ndovu. Ndovu wako pale, hata wameua mtu. Kile kinatushangaza ni kwamba sijui kama ndovu ana thamani kushinda mwanadamu, maana ndovu zimekuwa mingi na serikali hatujaona hatua yoyote ambayo wamechukua kuhakikisha kwamba ile mimea yetu ina survive, kwa sababu ndovu wanakuja wanakula kila kitu na pia ni hatari kwetu. Unakuta kwamba mkulima badala aende akalime, amekesha usiku akilinda ndovu, asubuhi akiamka ako na usingizi hawezi kulima. So tunauliza, sijui serikali yetu itaweza kutusaidia aje, maana huku Kasigau, Bungule, ndovu wamekuwa wengi na wamekuwa hatari kwetu, na maisha yetu yako hatarini, mimea iko hatarini, maisha yote, kila kitu kiko hatarini.
Majina yangu naitwa Charlotte Makenga. Mimi ni mkazi wa hapa Bungule na mimi ni mkulima. Sana sana hasa nategemea ukulima. Na mvua iliponyesha mimi nilikimbilia shambani. Nikakimbia kulima ili nipate chakula cha kumudu maisha yangu na watoto wangu. Lakini cha ajabu kushangaza, nimelima mahindi imekuwa makubwa, ndovu wameingia wamenishambulia, mpaka sasa niko hapa. Nimerudi nyumbani, hakuna kitu shambani. Nimerudi nyumbani. Na nashangaa serikali hata haiangalii watu vile wanahangaika na watu shambani wakihangaika na mandovu usiku. Unawaita hawakuji. Sasa imekuwa ni kero kwetu sisi wananchi wa Bungule. Na hata huyo kijana ambaye aliuliwa, ameuliwa tu hapo karibu na shamba yangu. Na hivi vile naongea sasa hii, hakika sisi tuko na uoga mkubwa sana. Na mahindi yangu yameisha na niko nyumbani sasa hii, sijui niende wapi, sijui nifanye nini, chakula madukani imepanda. Kwa hivyo naomba sana Bwana Samuel, Bwana nani rais wetu angalie haya maswala ya ndovu. Tafadhali, imetumiza sana sisi kama Wakasigau na mbali ambapo tunategemea ukulima. Sisi ni wakulima, tunategemea ukulima, tunategemea chakula shambani. Na sasa hii sijui mimi nitaenda wapi, kwa sababu ni wengi wamemaliziwa chakula na ndovu. Na mimi naongea kwa niaba yao na kwa niaba yangu. Kwa hivyo sisi tunalia sana. Kwa hivyo serikali iangalie ndovu, na sisi ambao tumeuliwa na ndovu hatujui watatulipa ama tutakaa vipi. Sababu sasa tuko hatujui sasa tuende wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie na mbunge wetu pia aingilie kati kwa hili swala, sababu sisi tumeumia sana. Kwa hivyo ni hayo mimi, Mungu ambariki.
Majina naitwa Juma Zungi. Mimi ni mzaliwa hapa Bungule na nimekulia hapa mpaka nimekuwa makamo haya. Sijaona ndovu kama hizi sasa tunazo hapa. Maana hata hivi sasa kutoka hapa paka kwenda shambani ubahatishe. Ubahatishe, maana hata sijui hawa ndugu zetu hawa walinzi wa wanyama sijui wanakaa wapi, maana hata makelele mchana wanapiga makelele. Ukiwaita utamaliza masaa mawili hata bado hajafika. Na ikiwa kama wamekuja kwa jirani ndio watafukuza, wewe utabaki hapo hapo. Sasa wao ni kazi gani ambao tunawatumia na shamba zetu zinaisha na ndovu? Na ndovu sasa hata hakuna masaa eti kwamba eti ni usiku ama ni mchana. Na fuata hawa nani hawa wandorobo wa mzungu kidogo kukupatia namba ukipiga wanakuja haraka na wanajaribu kuwafukuza lakini hawaendi mbali. Sasa ndio tunasema kwamba tutapata msaada gani ili ndovu hawa tuachane nao hata mchana huu saa 6 hii. Hawa sasa KWS wanafanya nini sasa? Na wanasikia kelele za watu. Sisi tunaomba msaada, hawa ndovu wafukuzwe, waache kile mtu alichokuwa nacho. Mahindi sasa mengine yameliwa, sasa tunabaki tu kuangalia hivi hivi. Tunaomba msaada kwa KWS, hawa wanyama watoke hapo mahali tulipo.
Name is Shaban Kea, mimi ni mkazi wa Bungule and I want to take this opportunity to express my disappointment to the government of Kenya. Tumekuwa na tatizo sugu kwa muda mrefu sana kuhusiana na hawa wanyama ambao wanaitwa ndovu, na tumejaribu kulalamika, na ningependa ujumbe huu umfikie mbunge wa maeneo ya Voi, Mheshimiwa Abdi Chome, kwa sababu hizi sheria ambazo zinatungwa sasa hivi, mwananchi akipatikana katika National Park atahitajika kutoa 15,000 ya trespass. Yet hawa ndovu wanatoka katika mazingira ambayo serikali wameweka wakae, wana trespass, wanakuja kwa wananchi. Maisha yetu kama wananchi yamekuwa hatarini. Juzi tumepoteza mmoja wetu na watu wanakufa, watu wanategemea ukulima, ndovu wamekuja wameharibu mashamba, watu wanahangaika na njaa, wakati serikali imekaa kimya inatizama hili tatizo. Ningeomba kwa Mheshimiwa Abdi Chome, na ikiwezekana ujumbe huu ufike hata kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto. Tafadhali tunataka hili tatizo litibiwe kwa wakati mmoja na liishe, watu wategemee ukulima na kupata riziki zao, na vile vile usalama wa raia wa maeneo ya Kasigau hususan Bungule wabaki salama.
Kwa majina najulikana kama Dan Madem, mwana kijiji wa maeneo haya ya Bungule, na hasa kero yetu hapa katika kijiji chetu cha Bungule ni huyu mnyama anaitwa ndovu, sababu amekuwa ni kama kidonda ndugu. Juzi tu kama siku mbili hazijapita hivi, sisi tukiwa katika shamba, tulikuwa na wenzetu na pakatokea ndovu mwingine ambaye alikuwa upande mwingine wa pili. Mwenzetu tukasikia ndovu anapiga kelele masaa ya kuanzia saa 5 usiku hivi. Wakati hizo kelele, mahali sisi tulikuwa pande nyingine ya pili tukifukuza ndovu wengine kwa shamba, ndo tukasikia kelele, ndovu amepiga kelele kubwa, tukasema kwamba huyo ndovu lazima awe kuna kitu amefanya, na tukaelekea mpaka kwa maeneo hayo ndovu aliyokuwa akipiga kelele. Tulipofika tukapata jamaa ameshararuliwa na ndovu, utumbo uko nje. So tukaanza kuharakisha kuwasiliana na watu wa wildlife, tukawasiliana na wao wakakuja, lakini walimaliza kama lisaa lizima tukiwa katika mahali kwa hilo tukio, mahali jamaa aligongwa na ndovu. So kutoka hapo by kama saa 7 ndio wildlife walikuja wakachukua jamaa na wakampeleka Moi. So sisi tukawa tumebaki kwa maeneo yetu ya shamba tukiendelea kulinda, lakini so tukawa ndovu wametuweka tishio kubwa, kwa sababu mwenzetu tulikuwa na yeye na ameshagongwa na ndovu, na hivi sasa vile tunavyoongea kwa sasa mwenzetu aliaga dunia, alipelekwa Moi na akaaga dunia. So tunasema kwamba ndovu hapa ni kama sisi tunaona ni kama yani huwa tunaishi na wao, lakini kwetu sisi kwa muda huu tunaona ndovu wameongezeka zaidi ya kwamba hata hatuwezi kuamudu kuwafukuza katika mashamba zetu. Kitu tunachoomba ni serikali yetu tuone ni jinsi gani watakavyotutumia ili hao wanyama watoke hapa kwa haya maeneo. Wamekuwa kila siku wamekuwa ni kama kero. Hata jinsi tunavyoongea kwa sasa hivi ndovu wako mashambani. So imekuwa ni kero. Wakina mama hawawezi enda shambani, pia wazee hawawezi enda shambani kwa sababu ndovu wamekuwa kila kona katika maeneo haya yetu ya kijiji chetu cha Bungule.